Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu ukipendacho Iftar and Chill, na leo ni furaha na bashasha kuwa nao ndugu zangu watatu, ikiwemo mimi Haifa, Mariam na Suhaila, ambao leo tunaenda kuchangia swala zima la mada ya sharing Ramadhan and Eid with Muslims and non-Muslims, yaani jinsi ya kuwa kwa umoja wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kugawanya kile ambacho tuko nacho baina ya Waislamu na pia wasiokuwa Waislamu. Na leo tutaenda kujadilia masuala mengi kuhusiana na hilo, na mojawapo katika awamu ya kwanza tuangazia masuala kadhaa wa kadhaa kuhusiana na swala hilo. Nipo na Mariam na nipo na Suhaila na ukiwemo mimi Haifa Muhammad, tutaweza kuchangia mada hiyo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Natumai leo mwazima afya,
Tu wazima, alhamdulillah.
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 Ni siku nyingine.
Ehe.
Ehe. Naam, kama
Ambayo tumekusanyika hapa
kabisa,
Yeah.
kujuzana, kuelimishana na kujadili mambo ya kila siku, mambo ambayo yanaendelea
ndio. Naam.
Yeah.
ndani ya katika maisha yetu na especially kati ya kama mwezi wa Ramadhani, na ni mambo ambayo ni ya muhimu tujadiliane na tujue, tujuzane, na pia mtazamaji wetu aweze kujua ni
Mhm. Yeah. Mm.
Ndio, ndio.
yapi tunayoyajua na pia yale ambayo sisi hatuyajui wataweza kutueleza zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo umesema kuhusu kuamiliana kati yetu sisi Waislamu na
Ndio.
Yeah.
Wakristo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani
Mm.
Naam.
ni jambo la muhimu sana, kwa sababu unakuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi kama Waislamu tunakuwa na umoja, tunapendana, tunaingiliana vizuri sana, tunaamiliana vizuri sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini unakuta pengine uko na jirani yako ni Mkristo na ndio ni mwezi wa Ramadhani, sisi tumefunga, lakini pengine yeye hana chakula ama hana uwezo.
Mm.
Sasa unakuta sisi wakati tunapika kile chakula hatuwezi kula peke yetu,
Mm.
Ndio.
pia jirani unamgawia. Kwa hivyo pia yeye hajafunga ama hayuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia anafaidika ndani ya mwezi mtukufu wa
Ndio.
Mm.
Ramadhani.
Yeah.
Kabisa.
I think for me hata most especially ukiangalia family zetu unaona kama Mariam ni Mkikuyu, mi ni half caste wa Mkamba Mkikuyu, Haifa kutoka Mombasa, lakini umemix kila kitu.
Mi si Mkikuyu, mimi nimemix kila kitu hapo ndani.
So mostly unaweza pata extended family zetu sana sana ni Wakristo ama yani kutoka hivyo religion tofauti, hata wale wako na familia zingine.
Yeah.
Ndio.
Ndio.
So ni ile unapata like kuona, yani kusema ukweli tumekuwa na wao ni kitu ya kawaida hivyo, yani tuko na wao most of the time. So hata ikifika Ramadhani, yani ni kaa pia wao washazoea, ni ile especially kama tuseme familia yangu ni ile wanaweka vile boundaries, wanajua aha, leo nani nyumba fulani fulani wamefunga, kama ni hivyo, hata kama ndio hivyo unataka, unaweza pata hata auntie yangu ananipigia, anapigia mamangu, nataka usaidizi nini, anakuja, yani ni kitu I think yeah, which is really good kwa sababu hata ukiangalia Kiislamu tunasema like Islam is a very kind religion na
Kitu ambacho kimezoeleka.
Very kind.
most of the time tunapendaga kuonyesha hiyo like Islam is a kind religion and it's not ati si ati sasa juu Ramadhani ya Waislamu peke yake hata nyie hamwezi ingililia ama tuwezi, no, it's not such a thing.
Ndio.
So ni ile it gives you your mental, your practice ya okay, being good to one another, most especially with your other brothers and sisters in other faiths.
Naam.
So yeah.
Kabisa kabisa, maana ni kitu ambacho pia wanasema sisi kama Waislamu kuweza kuamiliana ama kuonyesha watu experience ama kuonyesha wale wenzetu experience ya kwamba sisi tunapendana, tuko na umoja, ni kwamba pia tabia zetu ziwe kipaumbele wakati wowote, kwa sababu ukiwa kama wewe ni Muislamu lakini tabia yako haiendani na maadili ya dini ama pia haiendani na maadili ya Kiislamu, itakuwa pia haumpi kitu ambacho kitakuja kumfaa baadaye, kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho kinaweza mfanya yule mtu aone kwamba mimi acha nisilimu, naona hii dini mashallah,
Mm. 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 Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm.
Ni dini nzuri.
wamejiweka vizuri, akhlaki yao nzuri, na pia wana roho safi, ni watu wenye kukaribisha watu.
Exactly. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Inakuwa rahisi sana wao kuwa na ule umoja na utangamano zaidi, na inampa ule urahisi wewe kuona mimi sijihisi kama niko nje, najihisi niko na hawa watu.
Mm. Kweli. Yeah. Mm-hmm.
Ndio maana tunaambiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tujitahidi matendo yetu yawe kipaumbele, swala na ibada tuiweke mbele.
Mm. Mm-hmm.
Naam.
Sio kwamba wewe upo katika dini ya Kiislamu na upo katika nyumba ya Kiislamu lakini mwisho wa siku haufungi, umeamka hauna lolote.
Mm. Mm.
Maana kuna watu wako na makusudio ya kutofunga.
Yeah.
Utakuta mtu anaamua tu mimi sifungi, kutojua kwamba kuna hukumu yake,
Mimi sifungi. Naam.
Mm.
maana hakuna mwenye anataka kuface hizo hukumu.
Mm.
Maana utakuta wanawake ambao ni wajawazito, ndio ikifika mtu mjamzito wakati wa mwezi wa Ramadhani, utakuta wengi
Hakuna.
Anaruhusiwa
wanaona ile dhiki ya kwamba mimi mwezi mzima sitofunga,
Yeah.
funga,
na alafu bado ako na kule atalipiza.
atalipiza. Akona kunyonyesha bado
Na sisi wanawake ni vile, sisi wanawake tuko na ile uvivu, sisi mpaka tusukumwe.
vivu. Hey.
Yeah.
Utakuta wengine tunangojea Shaabani ifike ndio tuweze kulipiza.
Shaaban siku 5 Ramadhani ndo aanze kulipiza.
Tuweze kulipiza.
Hata ukumbuki ndani ya mwezi jana,
Mi mwenyewe kibinafsi.
Naam.
ndani ya Ramadhani iliyopita ukumbuki ni siku ngapi zimepita, lakini unalipiza tu ile haraka haraka.
Yeah.
Na pia
Pia tukiangalia, tukizungumzia sisi vile tunatangamana na watu wengine, ukiangalia nyumba nyingi ziko na hawa dada wa kazi, na mara nyingi unakuta hawa dada wa kazi tuko nao si Waislamu.
ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile ambavyo tutatangamana na wao, how we will treat them, it matters a lot.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unakuta mtu ndo mwezi mtukufu wa Ramadhan anasema, huyu dada wa kazi wacha mimi nimpatie nini? Nimpatie ofa aende apumzike. Lakini unakuta mtu mwingine ndo mwezi mtukufu wa Ramadhan anaamua huyu dada wangu wa kazi, kwa sababu tuko naye hapa, wacha tumuonyeshe jinsi ambavyo mambo yanafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Yeah. Exactly.
Kabisa.
Anamuelekeza chakula kinapikwa hivi hivi hivi, chakula hatupiki kingi kwa sababu vitu moja mbili tatu. Tunamwambia chakula hiki tukipika, ikitokea tupike chakula kingi kibaki, beba
Ndio.
That's true.
pelekea mtu fulani, beba tafuta mtu fulani umpatie. Unaona ukiishi na mtu hivi vizuri, hata yeye ile imani inamuingia.
Ndio.
Siku za usoni, mwaka moja mwaka mbili, unaweza kuta mtu kama huyu amepata ile imani akaja akasilimu.
Yeah.
Ndio, kwa sababu umemweka katika kitengo ambacho anajihisi yuko nyumbani, si
Yuko nyumbani yao.
Exactly.
mpweke.
Kuna wengine hata wakati wa iftar wanamwambia njoo tukae tufuturu
Yeah.
Ndio.
sote. Inakuwa ni rahisi hivyo.
Sawa.
Hata umenikumbusha kitu, like hata kuna kitu Haifa pia amesema hivyo, mambo ya vile ukimwonyesha hivyo mtu the good way of in terms of Islam na vile sisi tunaishi, na pia adding on to your point ni ile Ramadhan is a very good opportunity for you to make people Muslims, unaona, to bring them into the faith, to inspire them, kuwapatia ile motivation ama kitu kama hiyo.
Yes.
So ni ile hata like when it comes to you spending time with non-Muslims in Ramadhan, ni ile you're showing them the good side of Ramadhan, which is most of the time most recommended, unaona.
Yeah.
Sana sana vitu watu wanafanya is like, unfortunately, ni ile the burden sometimes, ile vitu ngumu ngumu sana, or the negative side of it.
The negative side, yeah.
And the way we live in a world where there's Islamophobia, watu wanaogopa Waislamu nini.
No, yeah.
So when it comes to Ramadhan, spending time with non-Muslims, ni ile unaonyesha, okay, the good side. So even adding on to nani anaitwa Mariam's point when it comes to hivyo wale dada wa kazi wako nyumbani when they're working at home, kama wetu, unaona, hata jana alikuja akaniambia, "By the way, kesho mi nitajitahidi nifunge, sawa?"
Wow.
Nikamwambia, "Yeah, jitahidi ufunge." Akaniambia, "Lakini mi si nitaanguka na njaa." Nikamwambia, "Usijali, ni ile tu hivyo, we anza hivyo asubuhi, we kula hivyo hivyo, si tunaamka asubuhi kukula daku, kula na sisi. Ukishashiba hamna shida, we anza hiyo asubuhi, ukiona kidogo imekuchanganisha hamna shida, we fungua hivyo hivyo polepole, aendelea mpaka we mwenyewe utanani." Akaanza kusema, "Sasa na hizi makiarabu zenu mi siwezi soma."
Atazoea.
Kaambia, "Usijali, ni kitu tu polepole, si ati kitu unaanza."
Mtu anajifunza.
So hata unaona, seriously speaking, si ati alikuwa na interest sasa ya kuwa Muislamu ama kitu kama hiyo, but certain things, certain influences unapata kidogo kidogo mtu wa, "Okay, you know what, I want to become a Muslim," which I find is very important.
Yeah, kidogo kidogo tu, yeah. Yeah, it's the small, I usually say it's the small things that we do that has an impact in our life.
Yeah, exactly.
Si lazima uende usimame uko hivyo pale katikati ya uwanja utoe hotuba ndio make impact. It's the hapa tu nyumbani, kile kitu kidogo unafanya, wewe unaweza ona hii kitu ni ndogo nafanya, unapuuzia, but you don't know who is looking at you. Maybe too easy, very kitu kidogo tu ndio it makes the whole
Yeah. Yani the
Ndio maana
difference.
smallest action at
wanasema charity begins
At a home,
home. Thank you.
Kila kitu unachofanya ni uhakikishe anzia nyumbani, sio uanzie kwa jirani wakati kwako hujajenga.
anzia nyumbani.
Na ndio maana tunaambiwa tuishi na familia zetu vizuri.
Yeah.
Sasa hivi utakuta kuna familia wamefarakana na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, kabisa.
Yeah.
Kuna familia haziongei, kuna familia mambo mawili matatu tu hawapatani, which is not right, kwa sababu mwisho wa siku familia makosa msiyapeleke mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah. Yes.
Ni mwezi ambao mnaingia mwezi wa tauba.
Yeah.
Wewe hakuna vile wewe utakuwa unataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu wakati wewe haujamsamehe mwenzako, ama
Mwenyezi Mungu na hujamsamea mwenzako.
Yeah.
wakati wewe hauna raha na mwenzio.
Naam.
Yeah.
Inakuwa ni mtihani mkubwa.
Kweli.
Sasa bora umsamehe, hata kama yani mtu utakuwa hauna ukaribu sawa na yeye, lakini ikifika kama ni familia mnacheka pamoja, kama ni salamu unamtolea, mwisho wa siku inakuwa ni kitu ambacho mumekijenga kama familia. Ndio maana Ramadhani inakuwa ni kitu ambacho kuwaleta watu pamoja, hasa familia.
Ndio.
Utakuta familia tofauti tofauti, mtu hupatani na mtu, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani mnapatana, inakuwa ni kitu ambacho labda fulani mimi najua nilikukosea ama najua ulinikosea. Saa zingine unaambiwa mtu mmoja unaweza jifanya mjinga, sawa, yule mtu kakukosea, lakini jifanye wewe mjinga, wewe ufanye nini?
Uombe msamaha.
Umuombe wewe samahani.
Kweli, yes.
Na mwisho wa siku inakuwa rahisi yeye kwake pia kuona mimi pia nilikosea mahali,
Nilikosea, naam.
Yeah.
inafaa nijirudi nyuma. Mwisho wa siku atakuja kusema fulani au Mariam, mimi kuna mahali nilikosea na mniwie radhi, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Nilikosea, tukuwie radhi. Naam. Hakuna alokamilika, ni Mungu peke yake.
Mkamilifu ni Allah peke yake.
Exactly.
Sisi wengine ni waja wake dhaifu, na binadamu tumeumbiwa mambo mengi sana.
Naam.
Yeah.
Tumeumbiwa kukasirika, kupigana, utakuta wanapigana, kuteta, lakini mwisho wa siku ni mitihani ambayo Mungu ametupa.
Mitihani Mwenyezi Mungu
Hii
Yes.
ametupa.
mitihani hii Mwenyezi Mungu anatuambia, hii mitihani mja wangu huyu ataweza kuishika vipi? Mitihani hii huyu mja wangu ataweza kupigana nayo vipi?
Yeah.
Utakuta kila unachovaa, hata nguo unazovaa ni mitihani.
Naam.
Kweli.
Unapotembea, unapoelekea ni pesa unazozichuma
Yes.
Ni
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 mitihani.
mitihani, kwa
Naam.
mitihani.
sababu inaweza kuwa pesa ni ibilisi, inaweza
Yeah.
Pesa ni
kukubadilisha.
Na ni kweli.
ibilisi.
Ujikuta kuna mtu atapata pesa lakini haangalii familia yake.
Naam, wako.
Ramadhani ni wakati ambao mwafaka zaidi wa kuwa na umoja. Ni wakati ambao ukimuona jirani yako analala njaa, jitahidi na wewe umpe chochote unachokuwa nacho.
Yeah. Yeah.
Haijalishi labda umepika ugali na sima, kama niyo riziki Mwenyezi Mungu alikujalia, unajua
Hiyo hiyo.
Alhamdulillah.
riziki hii naweza toshia hapa jirani pia hana, sijui kama amekula, basi fanya nini, mgeie na yeye, ndio mwisho wa siku aone pia huyu mtu wallahi amekuwa na kitu kidogo, lakini ameweza kunisaidia nacho.
Kweli. Yeah. Yes.
Kesho nayo itamwingia imani na yeye,
Naam.
Yeah, kweli.
jirani yangu uko sawa, atafika
Na yeye atapata, atamsaidia.
Yeah.
pia kila siku akuulizie uko sawa, labda akikukosa unaumwa, unaumwa.
Yes.
Ndio maana unaomba ujirani mzuri, hata yoyote awe ni Muslim ama ni non-Muslim, inakuwa ni vizuri sana Waislamu
Ni Muslim, yeah.
That's true.
tukiwa tunaiga ama tukiwa ni watu ambao tunafanya wao nao wanaiga tabia zetu sisi kama Waislamu.
Tunafanya mfano mema.
Bas kabisa.
Naam, kile Haifa anasema ni muhimu. Au kwanza hiyo point ya sisi kuwa tuna share. Na hii ni mwezi wa Ramadhan. I remember growing up, Ramadhan ilikuwa ukisikia ni Ramadhan unajua hii ndio ile mwezi.
Ndio ile mwezi.
Because unakuta ndio nyumbani mmepika ama kama hata hamjapika, unakuta jirani ule amepika mlango wa kwanza anabeba anawaletea hivi hivi.
Ndio,
Like kwenyu mmepika but ile chakula mmepika nyumbani mnaweza kosa kila kwa sababu mzazi amefanya nini? Amegawa, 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 amegawa.
ndio, ndio,
That's true.
Nyinyi mnabaki kula kile chakula tena majirani wameleta.
ndio,
Mimi siku hizi sioni hiyo kitu kama bado ina exist.
ndio.
But sisi kwetu bado tunafanya. Ukipika unatilia jirani, unamtilia jirani, unamtilia jirani kwa sababu hujui pengine hana uwezo.
Unapatiana, yes. Yeah. Ni kweli hujui.
Kile amepika pengine kitawatosha wote. Wewe unachota hicho chako kidogo unamganyia, unaganyia majirani zako, hujui leo kama amepata riziki, kama hajapata.
Yeah. Na hiyo mtu hawezi kuja kusahau.
Na hiyo kitu mtu hawezi ile siku nilikuwa chini akanisaidia.
Unakumbuka ule alinisaidia siku ile nilikuwa na njaa. Yeah.
Mi siku hizi sidhani kama bado wazazi bado wana embrace hiyo kitu, because growing up it was such a beautiful thing in that you'd always look forward to Ramadhan because unajua hii ndio ile mwezi ya vidishi.
Yeah.
Tunaita vidishi vinatoka huko.
Yeah.
Hata kama mtu ni uji peke yake amepika, anakuletea uji kikombe moja. Mtu anasikia tu raha, leo nimepata uji.
Yeah. Yeah. That's true.
It is very nice. So ni sisi to embrace hawa watu, our friends.
Yeah.
And also another thing, ndio tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ndugu zetu ambao si Waislamu, they have a tendency of asking questions. Ukifunga unasikia aje? How do you people pray? Hii Ramadhani inakusaidia aje? Don't bash them.
Hausikii njaa?
Don't bash them.
That's true.
Like usitolee mtu hasira yako. Mtu amekuja amekuuliza ukifunga usikii njaa, answer them in a polite manner.
That's very important.
It's not like this person wants to mock you. No, maybe kuna kitu yenye yeye ako nayo inamsumbua, anataka na ameona you're the best person wa kufanya nini, wa kujibu hii swali. So mtu akikuuliza swali kama hiyo usikasirike, just answer them in the best possible way. And if you're not in a position to answer such a question, refer them to somebody who can answer them.
Yeah. Yes. Or just politely decline.
Usiwakasirikie because kuna mtu anakuuliza swali, ana Haifa, nikuulize, umefunga hausikii njaa? Yeye anataka tu kujua how do you feel.
It's not even about the hunger that yeye anataka kujua. Anataka tu kujua how do you feel now that you're fasting or ni nini.
Or why do you even do it?
Some people just want to know, but kwa sababu umefunga, umeweka hasira yako yote iko hapa on top, unatolea mtu makasiriko. Imagine, it's not a good thing.
Unasema sitaki kusumbuliwa.
Maybe huyo mtu ile jibu ungempa ndio ingemzidishia imani yake.
Eh,
Pengine imani yake iko 99%, anangoja tu hiyo jibu yako atoe shahada.
kweli, by the way. Yes.
Wewe umemvunja moyo kabisa, umemrudishia imani yake zero.
Kabisa, exactly. Thank you. There was a point where Haifa, something she touched on, na pia wewe, in terms of like most especially how we react with non-Muslims when it comes to Ramadhan. Me, I've grown up with a very Christian Muslim side type of thing, where I've seen on both ends kuna wale extremists, ni wale wanafanyaga yani vitu now on the extreme side of religion, which is, I'm not judging anyone, this is a, you know, but I'm just saying when it comes to such situations, kuna wale, so because of that extremism, kuna chuki baina ya hivyo, like let's say different faiths, right? So me, I'm talking about my own personal experience, ni ile, when it comes to certain things, ni ile, like introducing one another to each other's religions, ni ile you come to respect each other as people and the religion you're following.
You're follow, yes.
So hata kama mimi, yeah, fine, at the end of the day, my goal ni I'm trying to make you a revert, ni ile at the end of the day, I respect what you believe in.
What you believe in, yes.
Kwa sababu vile vile I expect you to respect what I believe in is the same way.
You believe in, yeah.
So I feel like Ramadhan is such a good opportunity for you to really emphasize that and for you to practice that.
It's very true.
Kwa sababu pia even, for example, my sister had a friend. Alafu ni ile aliofa kabisa, aliofa akakuja akamwambia, "Oh, by the way, unajua najua sahii ni mwezi wa Ramadhani and stuff, na najua like labda unaweza kuwa umetoka job, pass by me ukuje ufuturie huku." And you know, it's a Christian night, and it's something that for me it's such a beautiful thing, kwa sababu ni ile the level of respect ako nayo for ya dadangu ni ile hata afikiria okay, at the end of the day we have religious differences, which I feel like even when it comes to extremists and stuff, ni ile to tone it down kidogo, ni ile tu tujikumbushe at the end of the day we're all brothers and sisters, and ni ile tu just respecting each other on a human level, hata si lazima mambo ya religion and dini and stuff like that, which I feel like Ramadhan is the best opportunity for that.
It's and sisters, yes. Yeah, very true. Best place.
Yeah.
Okay.
Shukran sana Sister Suhaila and Sister Mariam katika awamu ya kwanza.
Yeah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia katika awamu ya kwanza tumeongea mengi kuhusiana na jinsi tunafaa kushare experience na family ama pia non-Muslims, kwa sababu wao pia ni wamoja wetu, wao pia wanakaa na sisi majumbani mwetu. Haimaanishi tuwatenge. Ukiona jirani yako ima ni Mkristo ama ni Muislamu anahitaji lolote ama kuna njaa ama kuna nini, mkirimu. Usimtenge ukasema labda huyu kwa sababu si Muislamu ama kwa sababu hakufunga basi ukamtenga. Na kwa hayo machache, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu ya pili ukiwa nami Haifa Muhammad na Mariam na Suhaila, na leo tulikuwa tunaongelea swala zima la jinsi tunavyoamiliana wakati wa Ramadhan na pia Eid na familia zetu na pia wasiokuwa Waislamu. Naam, na katika awamu ya kwanza tumeongelea mengi kuhusiana na swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhan, jinsi tunafaa kuwa na wenzetu, ima ni jirani yako ama ni familia yako, na jinsi tunafaa kujenga umoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na jinsi vile vitu ambavyo tunavifanya, je, vinaamiliana na ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ambavyo vinaweza weka imani kwa mtu ambaye labda si Muislamu. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la jinsi tunavyosherehekea Eid tukiwa nao ima ni familia pia ama pia ni wale wasiokuwa Waislamu. Na tukianza bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Naam.
Katika ile awamu ya kwanza tumejadili kwa upana ama tuseme kwa into details about interaction between sisi as Muslims and our non-Muslim friends and family na how we interact with them during the month of Ramadhan.
Ndio. Ndio. Naam.
Now before, when we went for a break, Suhaila here had mentioned something on these people who are extremists, like lazima wewe sio Muislamu, you can't fast, you can't do this, you can't do this. Hiyo kitu ni mbaya sana. If mtu si Muislamu na ameamua, Waislamu wanafunga, wacha pia mimi nifunge na wao. Let them be. You never know.
Huwezi jua.
Huwezi jua.
Kabisa.
Nakumbuka tukikuwa watoto tulikuwa tunaenda msikitini na marafiki zetu na hata si Waislamu.
Exactly.
Tunaenda na wao msikitini. Bora mtu amefunga mtandio, tulikuwa tunaenda msikitini. Tunaswali, and it was like growing up Wamekuja wengine wamekuwa Waislamu.
Yeah.
Unaona, usikuwa una bash mtu venye nilikuwa nasema. Kama mtu hajui, mweleze vizuri.
Yeah.
Don't close doors, don't burn these bridges, don't close hizi mlango because you never know. Also venye Suhaila alikuwa anasema auntie wao anataka kufunga. We have had Christian friends wenye wana fast.
Yeah.
Ndio.
Yeah, mtu anafunga na atakuja na mtafuturu in like a normal day. So tukiingia kwa topic yetu ya saizi,
Ndio.
The whole thing about sisi na siku ya Eid na how tunafaa kushare na watu, like if there is a day yenye inakuanga so beautiful, like exciting,
Eid. Exciting.
Unasikia raha.
mimi I will tell you, napenda tu si kulala na nguo usiku, napenda tu nisimame hivi and watch people in the morning going to mosque ama wakitoka mosque.
Unalala na nguo zako usiku. Yeah.
Ile nuru inakuanga hapo, it's something else, like kanzu wenye buibui, madira yao, like it's nitasema it's a mix of everything and anything, but the product that comes out of it is so beautiful, and alhamdulillah that we are blessed na siku kama siku ya Eid.
Yeah. Yeah.
Sababu ina furaha yake sana.
Ina furaha yake.
Una furaha yake.
Ana siku ya Eid pia tuna celebrate, tunafaa yani we are meant to celebrate sisi kama Waislamu, but we have our Christian friends. Definitely lazima tu celebrate na wao.
Yeah.
Yeah, mi niko na rafiki zangu wenye ni Wakristo wananiambia, "Mariam, Idi tunakuja home." Ambia eh, tunakuja. Tunakula nini? Unaona? So si eti juu wao hawajafunga, ikifika siku ya Eid unaambia, "Ai, kwani nyinyi mlifunga na sisi? Idi ni ya watu walifunga." No, wacha wakuje. Because mimi husema wageni ni baraka.
Unajua unaweza pata kuna watu kama hao, yeah. Exactly, because even the way unasema kitu kama hiyo, like it's something that is very, ni kitu iko. There are some people who are actually like that.
It's there.
Ni ile wasema ai usinisa na priority ni wale wame, but in reality ukiangalia at the end of the day as Kenyans to vile hata si tunakaa huku, we live with different faiths, different like people, kila pahali.
Wale watu wamefunga. People, yeah.
Do you know what I mean? Hata ukiangalia, kwani Idi hatuna holiday? Si imewekwa Kenya kitaifa we holiday.
Tunapewa holiday, public holiday.
How did that come about?
Yeah.
Because of the level of respect that we have for each other.
Yeah.
Ni ile pia watu wanajua ni Idi ya Waislamu, si pia tumepatiwa leo holiday.
Holiday. Plus pia leo nalala.
Yani leo mi nalala. Ni ile pia because you know, especially sasa si ati lazima nao ni ile ati uko na ile, uko na ule rafiki yako ule umezoeana naye. Even tell them to bring their family members.
Yeah.
Waambie, by the way, ambie mama, amwambie mtu yote kujeni home kule, mi nimepika biriani ama kitu kama hiyo.
Ambia akuje ni Eid. Nimepika, nimepika.
Ujui vile utafurahisha mtu and then yeah.
Yeah, plus pia venye Suhaila anasema, unaona siku ya Eid, other people wenye si Muslims, like they have a lot of expectations from us Muslims. Mimi nasikia mtu akisema, ai, leo ni Eid, sisi hata tupiki chai tutaletewa. It happens.
Yeah, it's true.
Tukitoka msikitini tunakujaga watu wengi, jirani, kujeni, kujeni, watoto kujeni. Like you find watoto wametandikiwa tu hapo nje wanakunywa chai, wote waliokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu.
Exactly.
That's it.
Kwa sababu ni kitu ambacho
Yeah.
It's a celebration.
kina umoja wake ndani, ni
Yeah.
Yeah.
kitu ambacho kinaleta watu pamoja. Na kando na kwamba tuna celebrate Eid, nikiamua kugusia, acha nigusie swala zima la kwamba Eid tunaisherehekea vipi, kwa sababu umetoka katika ibada ya funga ya Ramadhani,
Ya Ramadhan. Mwezi mzima siku 30 kabisa.
umekaa vizuri Ramadhani nzima, lakini ukimaliza wewe wasema mimi naenda nikae mahali nile mogoka, nikae mahali ninywe pombe kwa sababu ni Eid, which is not right.
Ni Eid.
Itakuwa hujafunga kitu cha maana, amali zako zitakuwa umechuma amali za mwezi mzima,
It's not right at all. Yes.
Mzima unaharibu
Unasikia
umeiharibu na siku moja.
na siku moja ya.
miziki ndo hayo yote.
Umeiharibu na siku moja.
Siku moja.
Yeah.
Tuwaonyeshe kwamba sisi Uislamu umetufunza ya kwamba sisi misingi yetu hata kama tumemaliza Eid, tujifunze ya kwamba sisi misingi yetu inabakia pale pale, kwa sababu mwisho wa siku Ramadhan inakuja, Ramadhan ni mgeni.
Ni hii.
Sisi ni watu ambao tutaondoka.
Yeah.
Ramadhani itakuja miaka na miaka na miaka na
Miaka na mikaka.
Kweli.
miaka, lakini wewe mwenyewe amali yako ndio itakufikisha mbali. Sasa ukisema kwamba wewe unaangazia kwamba Eid na unaitofautisha na Ramadhan, unakuta wengi wana siku ya Eid wanafanya maasi.
Yes.
Mtu hiyo kwanza, ile swala la kwamba mtu anakwambia mimi niko na girlfriend yangu naenda kukutana naye, what are you going to do with that girlfriend during
Inakuwa zile umechuma
Yeah.
Eid? It's not right because wewe katika Ramadhani umejiweka kando na hayo yote, na Mwenyezi Mungu kukupa Ramadhani kwamba amekupa ujiepushe na maasi, ujiepushe na mengi mengi yamefungiwa.
Yes.
Unaambiwa shetani yeye usiku shetani anafunguliwa.
Yes.
Sasa kama ashafunguliwa, wewe hata kama ndio tunalaumu shetani, lakini sasa tunafaa kuangalia nafsi zetu.
Afungiwa pingu bas.
nafsi zetu ya.
Nafsi yangu mimi inanituma wapi?
That's true.
Niingie sehemu gani?
Exactly.
Tukue example Kwa familia zetu.
Yeah, na kwa jamii kwa jumla.
Wewe uko na ndugu nyumbani, unachofanya wewe atakuja atafanya.
Ndo watafanya.
Ukiamua hii Eid tunasema tunaenda kwa familia kusherehekea.
Yes.
Yeah.
Kuna familia zenu za Kikristo, ndio mafamilia ilipata, sisi tunao kila mahali, lakini haimaanishi tuwatenge.
Waite.
Tunajiamua bana fulani Eid mnakuja, wakisema labda tuje mawili matatu, wanasema hata jamani, hata kama mtu mmoja aje,
Hata kama wamekosa kuja,
Amkuja nyote
hata kama
tumeni
kujeni.
hamkuja nyote, ama mseme sasa si sawa sisi Eid sisi basi hatutasherehekea hapa, tuenda wapi nyumbani?
chakula. Kama hawezi kuja, tumeni chakula. Yeah.
Utakuta wengi wanaamua kwenda manyumbani kwao, kwa sababu hiyo siku inakuwa ni kama kutukana, kama tu Disemba.
Yeah.
Disemba watu wamefunga shule, wanapelekwa nini, wanapelekwa ushago kwa mabibi zao.
Ushago.
Yes.
Haijalishi kama wewe bibi yake ni Mkristo ama ni Muislamu, hafai kumtenga. Na haijalishi kwamba Uislamu umetufunza umoja, Uislamu umetufunza ishi na jirani yako hata awe ni wa religion gani, wewe ishi naye vizuri, mkirimu.
Yeah. Yes.
Hapo ndo inakuja ile ihsani ya kwamba ukiwa na wema wewe kama Muislamu utamake sure yule mwingine atakuwa na wema, na hiyo ndio inakuwa rahisi.
Kweli. Yeah.
Unakuta hata ukiangalia lectures za Kiislamu, ukiangalia ama Mkristo akutane nazo, utakuta tu mtu mwingine ile imani inamuingia.
Yeah.
Kwa sababu gani? Anaona like wengi ukiangalia katika karne ya hivi ya saizi, wengi wanaofanya Uislamu wanakuwa ngumu, wakati Uislamu ni kitu rahisi.
Yeah. Kweli.
Muhimu umefuata masharti yake, umefuata masharti yake vizuri, inakuwa ni kitu ambacho kinakuunganisha wewe na dini yako,
Yes. Yes, that's true.
Na dini yako naam.
unakuwa uko pamoja nacho.
Na pia Haifa, hilo jambo unasema la tumefunga siku 30 alafu tunataka ni kama umejenga
Yeah.
Ndio.
nyumba hivi alafu iwashe moto. Itakuwa zero work. Umejenga nyumba umeifurnish alafu iwashe moto.
Itakuwa zero. Kabisa, maana Ramadhan
Ama umechukua nguo umeifua vizuri, nguo yako nyeupe umeifua na jik
Unachafua tena.
unaifanya iwe nyeusi.
imetakata. Alafu sasa unaenda unaingiza kwa mashizi.
Yeah.
Ikitoka hapo iangalilike.
Itakuwa hii.
Hiyo ndio kitu yenye sisi Waislamu tunafaa ku avoid kufanya.
Exactly.
Tumefunga a whole 30 days. Either 29 ama ni 30 yani umezikamilisha. Na huo ndo mwezi ibada hazitupiti, wenye tarawih, wenye tahajjud, sijui hapo ndo sisi na ibada, ibada na sisi aje hivi.
Yes.
Ikuwe pamoja.
Tume hivi hivi tumeoana hivi kabisa. Alafu tukisha swali Eid, Tukisha swali Eid hivi, ibada ndo masalam fi amanillah.
Kweli.
Wengine wamekuwa hivyo kwa sababu misikiti
Hata unapata dhuhuri nani maghrib hawaswali kabisa.
Ibada zimeisha, misikiti dhuhuri, wachana na dhuhuri, unaenda mbali dhuhuri.
unasema
Unaona subuhi ya Eid, subuhi ya Eid ukienda msikitini, safu Ramadhani safu zilikuwa 4 5, subuhi ya Eid ukienda utapata watu watatu watano msikitini ndo wameenda kusali subuhi.
unaenda mbali. Cha kushangaza hata katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani inafika magharib na isha, mtu inampita akishafuturu tu inampita, ashajisahau kwamba na ukaambua hakuna swala ambazo zina uzito
Kweli. Akishafuturu, yeah.
Kama subuhi
kama swala ya subhi na
That's
na isha
isha.
true, Naisha.
Hizo ni swala ambazo zina uzito.
zina uzito sana.
Hata mimi saa zingine huwa napata uzito hasa kwa swala ya subhi, lakini sasa ni ile ujipiganie
Yes, yeah.
Lazima ujipiganie, kwa sababu
ya kwamba lazima niinuke nifanye ibada, hakuna
Yeah.
unapigania nafsi yako.
vile kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe utafika kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Ukiulizwa swali kwa nini hukuswali, utakuwa huna jibu, kwa sababu wengi watasingizia mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi, lakini mwisho wa siku
Kuswali tu.
Yeah.
jithamini wewe na nafsi yako. Mwenyezi Mungu amekuweka katika njia ambayo ni sahihi, amekufikisha mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wamekufa katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani
Yes, kweli.
Ramadhani, naam.
hawajaupata. Kuna wengine walikufa leo, kesho Ramadhani, wengi wamefariki.
Kesho tunaamkia Ramadhani.
Yes.
Kuna mtu amekufa siku ya Ramadhani, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yani ukiangalia kila siku ya Ramadhani utakuta kuna mtu ameenda.
Yeah, kuna mtu amefariki.
Kila Ramadhani, kila siku.
Sasa bimaana
Kwa hivyo ni sisi tushukuru Mwenyezi Mungu.
And
We take this opportunity and tuseme tu alhamdulillah for it and let's make this Ramadhan count.
yeah. Adding, yeah.
Na si hii Ramadhan peke yake, hata baada ya Ramadhan let's make it count, kwa sababu you never know.
Yeah.
Tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan tunamaliza, kuna na sita juu yake. Mtu akishamaliza hiyo Ramadhan ndo maasalam fi amanillah, yeye sunna na sita hazijui.
Yeah. Yeah.
Tukutane tena mwaka ujao. Hiyo mwaka ujao hatujui kama tutafika.
Yeah. Exactly.
So venye tulikuwa we had discussed in the other session, consistency, consistency. Like hizi swala during Ramadhan umekuwa consistent nazo, like swala haikupiti.
Ndio.
Yeah.
Hata hiyo siku ya Eid, we know it's a big day, it's a celebration mood, tunataka tujiachilie and everything, but ensure hiyo siku ya Eid pia swala haikupiti.
Yeah. Yeah.
Hizo siku zote tatu za Eid, ensure sala hazikupiti.
Yeah.
That way uta ensure to your consistency, keep it the way it is, keep it the way it has been.
Najua upande
Kuna kitu hapo Haifa alikuwa amesema mambo ya the way when we come back to thinking of most importantly tukiongelea mambo ya Eid na vile watu vile tunafollow kwa hivyo pamoja, and thinking about how we're supposed to be doing Eid, unaona?
naam.
Kitu kama imenikumbusha like there was a time back in high school tulikuwa na kitu, tulikuwa ni hivi practice every Eid hivyo. Si tunajua tulikuwa na, yani si tulikuwa warafiki wengi and well, some of them were Christians, right? So ni ile when it comes to Eid ama the last day of Ramadhan, we do this kama unaona vile watu wanafanyaga ile Secret Santa. Sasa si tulikuwa tunafanya ile, okay, we're doing certain gifts tunapatiwa sasa kama ni majina. But the thing is, the difference with us, si ati Waislamu peke yake ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Hivyo hivyo warafiki zetu pia wale Wakristo tulikuwa tunawaingiza kwa hiyo nani, yani ni ile they've come to grow.
Mix. You want them to feel parts and parcel.
Yes, you want them to be part of my religion because at the end of the day, most of the time unaweza pata pia watu wale, hata kama ni we ni Mkristo na wewe ni Muislamu, we can find best friends, si tumekuwa hivyo
Yeah.
Kweli.
pamoja.
Maybe my best friend is Muslim.
Unapata Ramadhani upo hata umuoni wala umuongeleshi hata umuendi which is such a wrong thing because at the end of the day ukiangalia Mungu kwenye dini yetu hawajasema kitu kama hiyo. Ikifika Ramadhani wachane na kila mtu.
Hapana.
Unaona, hakuna kitu kama hiyo. So ni ile even when it comes to certain things that you do on Eid, for example, which is Eid gifting, hiyo which is another topic that we're going to be talking about, which is quite important.
Yeah, very important.
Ni ile you include them in such things. That way they get a gift out of it. Ni ile pia wanasikia special. Na at the same time, kwa sababu hata nakumbuka some of my friends, they were looking forward to it. Nasema, Ramadhani inakuja, unajua we'll have like, your Eid gifting and stuff like that. Unapata si Waislamu, it's becoming exciting.
Yeah, inakuwa exciting, yeah.
Unapata kitu kama hiyo, just as you said, the small little actions matter.
Ndio.
Eventually you'll find, okay, you know what? Islam has such beautiful traditions like this. I've never had like an experience like this. I've never felt so welcome in such a place. Kama ni hivyo, why shouldn't I just be interested in their religion? Kwa sababu kama wako hivyo, nani personality yao iko hivyo, ama we're spending time like this, or they're extending the extra hand to me. Unaona, like certain things pick up questions in their mind. Na unajua si binadamu, like vile si tuko, fitrati yetu ni ile tunatafutaga answers, tunatafuta ile why we do certain things. So those questions eventually they'll pick up and you'll find them looking for answers.
Ndio.
Hapo ndo watapata, coming back to Islam.
Yeah, ndio ukiangalia pia swala lingine kuhusiana na jinsi tunavyofaa kushirikiana katika kusherehekea Eid,
Yeah.
Eid, no.
ima ni Muslims ama ni non-Muslims.
Non-Muslims, yeah.
Kuna hizi group za kuna organization mayatima nini, ziko na mixture ya
Yeah, that's true. That's very important. Yeah.
Mixed ya Waislamu na Wakristo, yeah.
Muslims na Christians, na ukiangalia mashallah wote wanapeana mipaka yao na heshima yao, usiingilie upande mwingine wala usiingilie upande mwingine.
Naam. Na usiingilie, naam.
Ni kwamba pia inapofika wanaamua leo tunaenda kwa orphanage fulani, wanaamua wote kwa umoja, haijalishi huu ni Muislamu ama ni Mkristo.
Ama huu ni Mkristo.
Kweli.
Kwa sababu gani? Kuna ile Eid ni kitu ya kuwaleta watu pamoja, na wakiangalia, ukifika tu wakiangalia mnavyoshughulika na wale watoto na wao pia wanajumuika na nyinyi, inakuwa kwao kule urahisi kutangamana na nyinyi, kwa sababu mwisho wa siku mnauleta ule ukaribu, kwa sababu
Naam.
Kweli.
kitu kimoja ambacho kinawaleta watu pamoja ni kwamba hizi kwenda ma groups kama mna mambo ya sadaka nini, ma charity kubuild nini mosque kama kubuild well, nasema maka wao huwa wanachangia.
Yeah, that's true.
Yeah, nakumbuka we were having a fundraising ya iftar with a certain group, and I posted it on my status, and my friends, some of my friends who are not even Muslims, they contributed.
Naam.
Yes.
And they're like, "Okay, if you have another fundraising kama hii, Mariam, kindly tell us." And I'm like, "Okay."
Yeah.
So ni hizi vitu ndogo ndogo zenye sisi huwa tunafanya towards them that impress.
And that's because we are kind and we extend the olive branch. Au waezi atu approach hivyo kama hivyo mtu ajakuwa mzuri, unaona? Mi siwezi fuatilia mtu aja act na mimi vizuri. Vile vile Mariam alisema, don't be bashing people. You be nice, exchange the olive branch.
Olive branch.
Exchange the olive branch.
Yeah.
When you want to extend it, it's more of like people are more interested in being welcomed into your own circle, into your own aura. Hivyo mtu hata kama ndo hivyo unasema hivyo, vitu kama hizo wanakuja wana participate, vitu kama ndo hivyo kwenda kwa orphanage wanakuja wana participate, things like that. So it starts with us.
Yeah,
Yeah.
everything that we do as Muslims has a very big impact. Hata kama ni kitu ndogo aje hivi.
It does. Kweli.
Inshallah.
I usually tell kids whenever we meet, I have a group of kids where we just meet and talk, that the small things that you do have an impact. And usiache kufanya kitu simply because unaona, "Ah, maybe hii hata haitani benefit."
Yeah.
Itaweza kosa kubenefit wewe directly, but it benefits somebody else indirectly.
That's true.
Because ni vitu ndogo tu ndo zina bring a whole lot of change in our lives.
That's true. That's very true.
Inshallah. Shukran sana, na naamini katika hii session yetu ama ya awamu ya pili tumeweza kufaidika mawili matatu, na pia sisi wenyewe kwa wenyewe tunasoma, na pia mpenzi mtazamaji natumai amepata whatever ambao kitu ambacho nasi tumetoa.
Yeah. Most definitely.
Naam, this is a platform.
Naam. Naam.
Basically, I feel like it's a platform where we get to learn, our viewers get to learn, and we share that ideas, we share these ideas and experiences, we put them together so that in the future, in the near future, other people will also get to learn from us.
Inshallah. Shukran sana Suhaila na Mariam kwa kuweza kuwa katika hii session na kuweza kukaribia na kutoa maoni yenu ama pia kutoa mawazo yenu kuhusiana na vile watu wanavyofaa kusherehekea siku ya Eid pamoja na familia zao na pia na hata wasiokuwa Waislamu.
Afwan. Yeah.
Na kwa leo tunamalizia kwa hapa.
Yeah.
Tukija katika kipindi kingine, natumai tutakuwa na mengi ya kuongea kuhusiana na mada nyingine tofauti.
Yeah. Most definitely. Yeah.
Inshallah.
Na kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na swala zima la Eid, kwa sababu awamu ya kwanza tumeweza kuongelea swala zima la Ramadhan na ikabidi tuangalie swala zima la Eid tunafaa kusherehekea vipi ama kushare experience yetu vipi na Waislamu, hata familia zetu na pia wasiokuwa Waislamu. Na kwa hayo machache ningependa nikwambie maasalam.
Yeah.